Achana na huyu kunguru ambaye anaonekana hapa akijaribu kuiondoa bendera ya Israel.
עזוב את הדגל. עורב,
Yani kunguru naye ameonekana kuchoshwa kabisa na Waisrael, na ndio maana anajaribu kuiondoa hiyo bendera yeye mwenyewe.
אנרכיסט, הלו. עזוב את הדגל, בחייאת. אני בשוק.
Hapa watu wanaweza kasema ni kunguru wa kuchorwa, lakini kama ambavyo unaona huyu ni kunguru mwenyewe ameiondoa kabisa bendera ya Israel.
עורב, עורב. אני בהלם. אני בשוק.
Bila shaka wengi mnatamani kujua sana nini ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo kati ya Israel pamoja na Iran. Lakini kwa kifupi tu ni kwamba hii video ambayo unaiona, hii ni video ambayo inatoka Iran. Yani Iran wamefanya mashambulizi ya habari za asubuhi katika mji mkuu wa Israel kwa maana ya Tel Aviv. Na hii video ambayo mnaiona hapa ni makombora na mashambulizi ya hapa na pale ambayo yameifanywa na Iran katika taifa la Israel, mashambulizi ambayo yametoka katika maeneo mbalimbali ya Iran. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba Israel wanashindwa kujua the real exactly ni kwamba makombora haya yametoka maeneo gani, kwa sababu mashambulizi yao wa Iran yanaanzia chini ya ardhi kuelekea katika maeneo mbalimbali pale Israel. Lakini inapozungumzwa kwamba Iran yenyewe imehifadhi rasilimali silaha zake ardhini, wanamaanisha kwamba ni ukweli wamehifadhi silaha zao kwenye mahandaki. Hii video nyingine ambayo mnaitazama, hizi ni silaha za Iran ambazo zipo chini ya ardhi, zimechimbiwa kwenye mahandaki na zimekuwa zikifanya mashambulizi kuanzia huko kwenye mahandaki kuelekea kwenye maeneo mbalimbali ya pale Israel. Kwa hiyo Israel wanakutana na changamoto kubwa sana ya kujua ni nini hasa ambacho wanaweza kakifanya kwa muda kama huu. Na ili mjue kwamba hao wa Iran wako serious na hii biashara, nimekutana na hii kauli ambayo imezungumzwa na Ayatollah Khamenei ambaye amezungumza kauli moja ya kishujaa sana nyingine.
اخیراً رئیس جمهور آمریکا زبان به تهدید گشوده، ما رو تهدید،
Na hii kauli naomba niisome kwanza kwa Kiingereza then nitaitafsiri. The US president recently opened his mouth to make threats. He is threatening us.
هم تهدید می‌کنه، هم با یک بیان سخیف و غیر قابل قبولی از ملت ایران صریحاً می‌خواد بگه تسلیم من بشید.
Let them go threaten someone who fears their threats. The Iranian people have already shown that they are not afraid of the intimidation of those who threaten. Hii ni kauli nyingine kali kabisa ambayo imezungumzwa na Bwana Ayatollah Khamenei akisema rais wa Marekani hivi karibuni alifungua kinywa chake na kutoa vitisho, anatutisha, waache waende kuwatisha watu ambao wanaogopa vitisho vyao.
وقتی انسان این
Wananchi wa Irani tayari wameonyesha kuwa hawaogopi vitisho vya wale wanaowatisha. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Ayatollah Khamenei. Hebu imagine kama kiongozi mkuu wa taifa anazungumza hivyo, je, viongozi wengine itakaaje? Yani hapo manake ni kama kichaa pewa rungu. Wale viongozi wa chini wote sasa hivi wanatembea kwenye mstari wa kauli ambayo imezungumzwa na Ayatollah Khamenei. Dunia imebadilika sana, usidharau taifa lolote lile. Kwa sasa anachokutana nacho Israel hajawahi kukitarajia tangu taifa hilo liundwe baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Miji kama Haifa, Tel Aviv, Jerusalem pamoja na miji mbalimbali imeendelea kushuhudia moto mkubwa, inawaka moto kwa wiki mbili sasa. Waisrael wanaishi kwenye mahandaki tu, na huko kwenye mahandaki nako wanaishi kwa wasiwasi sana, kwa sababu hawajui Iran anaweza akafanya jambo gani sana wakati wowote ule. Nadhani Israel kwa sasa ni moja kati ya taifa ambalo linajutia sana kuanzisha mashambulizi kwa Iran, kwa sababu wanachokutana nacho ni tofauti. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaona Israel anakutana na taifa ambalo lina uwezo wa kupigana, taifa ambalo limeamua kukomaa. Mara nyingi katika historia tulikuwa tunaona Israel amekuwa sana sana akipigana na mataifa ambayo ni dhaifu, na mataifa hayo ambayo dhaifu yamekuwa ni dhaifu katika upande wa jeshi au rasilimali, na mara nyingi maeneo hayo Israel amekuwa akishinda vita hivyo kwa sababu ya mafunzo yake makali, msaada wa kimataifa hasa kutoka Marekani pamoja na zile teknolojia za kijeshi. Mfano wa mataifa dhaifu ambayo Israel amepambana nayo na akayashinda ni Lebanon pamoja na makundi ya wapiganaji kama vile Hezbollah. Japokuwa hiyo Lebanon sio dhaifu kabisa, lakini tumeona Israel walifanikiwa kuwanyamazisha. Lakini tuliona Israel aliwahi kupambana na Misri pamoja na Jordan. Ni mataifa ambayo yana nguvu, lakini hayana nguvu kiasi hicho, ukiangalia ile sapoti ambayo huyo Muisrael anaipata kutoka kwa mataifa kama vile Marekani, Ujerumani, Ufaransa pamoja na maeneo mengine. Licha ya kwamba sasa hivi pamekuwa na mpasuko mkubwa sana kwenye yale mataifa, hasa ukiangalia kwenye ule mkutano wa G7 ambao wamekutana pale Canada, hizo nchi za G7 kujadiliana namna gani ya kumaliza mgogoro. Mazungumzo yale hayakufanikiwa kwa sababu nchi nyingi sana zimeilaani Israel kwa kuanzisha yale mashambulizi pale Iran. Sasa huko hawaelewani. Ukitazama mataifa ambayo Israel inapambana nayo kama hiyo Palestina, ni taifa ambalo lina nguvu, lakini haliwezi likawa lina nguvu sana ukiangalia support ambayo anapewa huyo Israel kutoka kwa Marekani. Ukienda pia the same kule Syria, ingawa Syria ina jeshi kubwa, lakini Israel imekuwa ikipigana vita ndogo ndogo na Syria mara nyingi na kuonekana kushinda katika maeneo fulani au kuzuia mashambulizi ya wale watu kutoka pale Syria. Kwa hiyo Israel yeye hakuwahi kutarajia kwamba anaweza akakutana na mziki kama ambao wanakutana kutoka pale Iran. Of course stories zitazungumzwa sana kwamba sijui Iran viongozi wake wanauawa, sijui mashambulizi anafanya hivi na vile, lakini ukweli unabaki pale pale. Matarajio aliyokuwa nayo waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu mbele ya Iran ni matarajio ambayo yamekwenda tofauti na alichokuwa anafikiria. Yaani alikuwa anaamini kwamba anaweza akaipiga hiyo Iran ndani ya muda mfupi sana, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi mnasikia kila uchao ni mashambulizi makali ambayo yanafanywa na Iran kuelekea pale Israel. Na tumeona juzi hao wa Iran wamezindua ile ndege au drone aina ya Gaza. Yaani kuna drone ambayo wameitengeneza wa Iran na wameipa jina la Gaza. Sababu za kuipa jina la Gaza wamesema ni kutokana na kuipa heshima Gaza baada ya kupambana na hiyo Israel kwa muda mrefu zaidi, lakini pia hasara ambayo wamepata wakaamua waite hiyo drone Gaza. Na hiyo drone inafanya mambo makubwa sana katika taifa la Israel. Waisrael sasa hivi wengi wanaishi kwenye mahandaki, maisha yao ni ya wasiwasi sana, tofauti na ambavyo wamewahi kuishi kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hili ni moja kati ya eneo ambalo linakauka kasi kidogo kwa Israel, na pengine kuna uwezekano mkubwa sana Bwana Benjamin Netanyahu anajutia sana kufanya mabadiliko kwenye idara mbalimbali za kiserikali pale Israel, ikiwemo idara ya ulinzi, ambapo mtakumbuka alimuondoa waziri wa ulinzi aliyekuwepo yule Bwana Yoav Gallant na akamweka huyu Bwana Israel Katz ambaye kimsingi naweza nikasema ameshindwa kujibu maswali ya Waisrael namna gani ambavyo wanaweza wakalindwa kwenye taifa lao hilo la Israel, na ndio maana unaona mashambulizi yanapenya mpaka kwenye Iron Dome ambazo zilikuwa zinapewa sifa kwamba ndio ulinzi wa anga bora zaidi katika karne hii ya 21. Lakini umeona wa Iran wakifanya mashambulizi yanapenya kabisa mpaka kwenye hizo Iron Dome, yanafanya mashambulizi katikati kabisa ya jiji la Tel Aviv. Sasa Israel pamoja na kwamba wanakutana na changamoto, wametangaza wimbi jipya la mashambulizi dhidi ya maeneo ambayo hayajabainishwa kote nchini Iran bila kutoa onyo lolote la awali kwa raia kuhama. IAF imeanza mfululizo wa mashambulizi dhidi ya maeneo ya kuhifadhi makombora pamoja na kurusha maeneo au kushambulia maeneo ya kimkakati ya Iran. Na mkurugenzi wa zamani wa CIA na waziri wa ulinzi Leon Panetta ameonya kwamba mashambulizi yoyote ya kijeshi ya Marekani dhidi ya Iran bila shaka yataingiza Washington katika mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Sasa ndio vile mnaona nilikuwa nawaeleza kwamba kuna sintofahamu inaendelea pia kwenye yale mataifa ambayo yanaisaidia hiyo Israel. Kama hivyo ukimtazama huyu mkurugenzi wa zamani wa shirika la upelelezi la kule Marekani CIA na waziri wa ulinzi Leon Panetta amezungumza kwamba kama Marekani watajiingiza moja kwa moja, basi nao wanaweza kukutana na vurumai ambalo sio la kawaida. Anasema hakuna swali kwamba Marekani itakuwa katika vita vya kikanda wakati huu. Amezungumza huyu bwana Panetta. Anasema bwana Donald Trump ataendelea na mashambulizi dhidi ya malengo ya Iran, basi wajue kwamba wanaweza kukutana na balaa zito. Panetta ambaye alihudumu katika majukumu ya kijasusi na ulinzi chini ya tawala zilizopita alionyesha kwamba uvamizi wa Marekani nchini Iraq zaidi ya miaka 20 iliyopita ni somo ambalo rais anahitaji kujifunza, akiita vita ya Iraq ni kosa kubwa ambalo halipaswi kurudiwa tena.
Akisema kwa hivyo usifanye makosa kuhusu jambo hilo. Inaweza kuwa ni shambulio la anga, lakini bila shaka litahusisha Marekani katika vita na Iran. Aliongeza akisema kwamba Iran ina uhakika wa kulipiza kisasi. Kwa hiyo mnaweza mkaona, yani pamoja na stori zote ambazo zinatoka huko kwenye media za kimagharibi, lakini kuna stori zenye ukweli wenyewe ambao ndio uhalisia zimekuwa zikifichwa sana na hazizungumzwi, lakini that's the reality kwamba wenyewe wa Marekani wenyewe pamoja na viongozi wa ujasusi wanasema hiyo Marekani pamoja na Israel walijichanganya, walivamia mtumbwi wa kibwengo, na sasa hivi mnaona kile ambacho wanakutana nacho. Lakini kwenye ripoti nyingine ambazo zipo ni takriban watu wawili ikiwa ni pamoja na kijana wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika mashambulizi ya Israel kwenye mji wa kati wa Iran unaofahamika kama Qom, na wakazi wa jengo ambalo lilishambuliwa walihamishwa wakiwa salama na timu za uokozi ambazo zilitoa usaidizi wa kimatibabu kwa watu kadhaa waliokuwa na wasiwasi, ambapo ile idara ya kutoa msaada inafahamika kama The Home Command ilitangaza kisa hicho na kusema kwamba walifanikiwa kuondoa baadhi ya watu ambao walikuwepo katika jengo hilo. Lakini pia Israel imesema imemuua Amin Paul Jodak aliyetambuliwa kama kamanda wa kikosi cha pili cha UAV cha jeshi la wanaanga la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC katika shambulio la anga ambalo limefanywa siku ya Ijumaa tarehe 20. Kwa mujibu wa IDF, Jodak alichukua jukumu kuu katika kuendeleza mamia ya mashambulizi ya UAV dhidi ya eneo la maeneo ya Israel kutoka eneo la Alfaz kusini mwa Iran, ambapo jeshi limesema lilichukua jukumu kubwa katika operation za ndege zisizokuwa na rubani za IRGC kufuatia kifo kicho ambacho kimetolewa na makao makuu ya UAV ambayo yapo pale Tahel Pua. Na IDF pia haijatoa ushahidi. Imeonekana kwamba wanasema wamefanya mashambulizi hayo, lakini hawajatueleza kwamba mtu huyo walimuua akiwa katika mazingira gani. Nayo IDF imedai kwamba lengo la kufanya mashambulizi ya angani ambalo lilikuwa linatiliwa shaka na lenyewe lilizuiliwa kufuatia ving'ora ambavyo vilikuwa vinaonesha Iran inataka kufanya mashambulizi. Tumeona makamu wa rais wa Marekani JD Vance amesema kwamba Rais Donald Trump atafuata diplomasia na Irani mpaka afikirie kuwa hakuna fursa ya kufanya mazungumzo ya kidiplomasia, ndipo atakapofanya maamuzi mengine. Amesema atafuata diplomasia hadi afikirie kuwa hakuna fursa. Amesema Vance pindi tu atakapoamua kuwa diplomasia imeendesha kabisa mkondo wake na hawajapata chochote kutoka katika mazungumzo ya ziada, basi anadhani linaweza likafanyika jambo jingine, ikiwemo Marekani kujiingiza moja kwa moja kwenye mashambulizi. Nayo wizara ya mambo ya nje ya Marekani imewahamisha wafanyakazi 79 na wanafamilia kutoka katika ubalozi wake nchini Israel siku ya Ijumaa tarehe 20, huku kukiwa na ongezeko la uhasama kati ya Israel pamoja na Iran, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na vyombo vya habari. Wahamishwaji hao walisafirishwa kwa ndege kutoka Tel Aviv hadi Sofia, Bulgaria, ndani ya ndege ya kijeshi, huku safari ya kuelekea Washington ikitarajiwa kupata muda wowote. Hata hivyo, imezungumzwa kwamba zaidi ya raia 6400 wa Marekani nchini Israel walijaza fomu mtandaoni siku ya Ijumaa pekee kuomba taarifa kuhusu uwezekano wa safari za ndege za kuwaondoa katika maeneo hayo. Hata hivyo, ubalozi wa Marekani mjini Jerusalem umeonya mapema kwamba hakuna tangazo kuhusu kuwasaidia raia binafsi wa Marekani kuondoka kwa wakati huu kuelekea makwao. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani anaitwa Tammy Bruce amekataa kuthibitisha maelezo zaidi kuhusu kuhamishwa kwa ubalozi huo, lakini amesema zaidi ya Wamarekani 25,000 walifika kupata taarifa, ripoti kamili kuhusu kuondoka Israel na Ukingo wa Magharibi pamoja na kule Iran. Na kwa takwimu zilizopo ni kwamba kuna takribani wa Marekani 700,000 kwa sasa nchini Israel, wengi wakiwa ni raia wa nchi mbili. Na waraka huo umethibitishwa pia kuwa takriban raia 84 wa Marekani na wamiliki wa green card wamevuka hadi Azerbaijan kutoka Irani tangu mzozo huo ulipoanza. Ubalozi wa India na wenyewe mjini Tehran, Irani, umetangaza kuwasaidia raia wa India pamoja na raia wa Nepal na Sri Lanka kuondoka nchini humo kutokana na mzozo ambao unaendelea kati ya Iran pamoja na Israel. Ubalozi wa India nchini Irani unawahamisha raia wote wa India nchini Iran. Ubalozi huo ulichapisha katika ukurasa wa X wakitoa maelezo ya mawasiliano kwa wale ambao wanataka kuondoka kwa ombi la serikali za Nepal pamoja na Sri Lanka. Juhudi za kuhamisha ubalozi wa India pia zinashughulikiwa na nchi hizo mbili. Kwa hiyo sasa hivi mambo ni mazito kwa wale ambao labda akili zao zilikuwa zinawaeleza kwamba Labda walikuwa na wasiwasi na hiki ambacho kinafanywa na Iran. Hapana. Hakuna dalili yoyote ile ya kuanguka kwa utawala wa Irani. Yani hili ndilo jambo ambalo watu wanatakiwa kulielewa. Yani zile dalili za kukosekana kwa utulivu ndani ya serikali ya Irani wiki moja katika mzozo wake na Israel linaonekana kwamba hazipo hata kidogo. Kwa sasa hakuna dalili kwamba serikali kuu ya Tehran inapoteza udhibiti. Kinyume chake kabisa, utawala wa Iran umeonekana kukaza, yani utawala wa Iran umeonekana kupambana. Moja kati ya watu ambao wamezungumza ni Dr. Raz Zamat ambaye ni mkurugenzi wa mpango wa Iran katika taasisi ya uchunguzi wa usalama wa taifa. Amesema kwamba Wairani wengi wanachukia utawala huo na wanaupinga, lakini kuna hisia ya mshikamano wa kitaifa kwa sasa. Hivi sasa wananchi wanazingatia jambo moja tu, kuendelea kuishi na kupambana na hizo nchi za kimagharibi pamoja na hao wa Israel ambao wameonyesha kwamba wanahitaji kuishambulia hiyo Iran for the so long.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.